Mbele, tujaze eneo hili,
Just fill in this dirt, and I'm going to pray for you
na mimi nitaombea na nitaomba pamoja nanyi.
and with you from this platform.
Nikitokea hapa jukwaani, naomba uanze kupita uje.
Just come right now. If you prayed with me,
Kama unasema nataka nirudi nyumbani nikiwa na uwezo kwa mtoto wa Mungu, hebu pita hapa mbele sasa.
come on, come on, come on, come on. I just want you to come right here,
Nataka uje hapa
and I'm going to pray with you.
na nataka niombe kwa ajili yako jioni ya leo. Fanya haraka tafadhali.
Come on.
Haleluya.
Talk to him.
Fanya haraka tafadhali. Hii ni saa imeachwa kwa ajili yako. Hii ni saa imeachwa kwa ajili yako. Pita mbele. Mtumishi wa Bwana yuko hapa kwenye jukwaa kwa ajili ya kukuombea wewe.
Come on, come on. Come on.
Unasema na mimi jioni ya leo nikitaka nirudi nyumbani, nataka nirudi nikiwa nimepewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Huu ndio wakati wako, huu ndio wakati wa kupita. Usiendelee kukaa. Unaweza ukawa unasema mbona ninayo dini yangu, lakini hapana, tunasema habari za kufanyika mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu. Jioni ya leo pita uje hapa mbele. Ni baraka ya ajabu kuondoka leo ukarudi nyumbani wakati wewe ni mwana wa Mungu. Umekuja kawaida, umekuja peke yako, umekuja kawaida, lakini jioni ya leo unarudi nyumbani ndani ya moyo wako ukiwa umepewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Jioni ya leo, jioni ya leo, Yesu amekupa nafasi hii. Yesu amekupa upendeleo. Yesu amekupa nafasi hii. Yesu amekupa upendeleo. Endelea kupita uje. Hii ni saa yako. Haijalishi unasali wapi, haijalishi una dini gani, lakini Yesu anataka akupe uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Hebu endelea kuja. Njoo tafadhali.
Listen.
Sikia. Sikia.
Jesus is coming.
Yesu anarudi.
Jesus is coming.
Yesu anarudi.
What if he comes tonight?
Vipi akirudi jioni ya leo?
What if he comes tonight?
Vipi akirudi jioni ya leo?
If he comes, I want to be sure.
Anapokuja, nataka niwe na uhakika.
I want to be certain
Nataka niwe na uhakika ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
that I'm a child of God. There are many people in church,
Kuna watu wengi wako makanisani lakini hawana uhakika.
but they're not certain. They're not certain.
Hawana uhakika.
If you're here tonight,
Kama uko hapa jioni ya leo, Mungu amenileta hapa.
God has brought me here. You're not by yourself.
Hauko hapa peke yako.
Just come and stand with
Njoo ungane na hao wengine.
Just come and stand with these people.
Njoo uwe pamoja na hao wengine.
And tonight, when we go home, you can know,
Na jioni ya leo endelea kuja. Utakaporudi nyumbani, utajua hakika, utajua hakika Yesu ya kwamba amekupa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu.
Jesus has given me the power to be a child of God. Come on right now. Come on.
Tafadhali pita, tunakungoja wewe, njoo.
Come on. I'm going to give you one more.
Bado naendelea kupa dakika, njoo sasa,
Come on now. I'm going to pray.
maana nataka niombe.
I'm going to pray.
Bado muda unao, njoo.
And I don't want you to miss this.
Na sitaki ukose haya maombi.
It's not a mistake. It's not accident
Sio kwa bahati mbaya ya kwamba umekuja jioni ya leo hapa.
that you're here. God brought me here.
Mungu amenileta hapa.
God brought you here because he loves you.
Mungu amekuleta hapa kwa sababu anakupenda,
Because he wants to make certain
kwa sababu anataka akupe uhakika ya kwamba dhambi zako zimesamehewa.
that your sins are forgiven. He wants to make certain. He wants to make certain
Anataka akupe uhakika ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu.
that you're a child of God. And there's only one way
Na ni kwa njia moja tu ya kufanyika mwana wa Mungu.
to be the child of God. If you come to Jesus, if you put your faith in him,
Ukija kwa Yesu, ukaweka imani yako ndani yake, ukaziungama dhambi zako kwake, yeye ndipo atakupa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu.
if you confess your sin to him, then he gives you the power to be children of God. Come right now.
Sasa hebu nikupe nafasi umalizie uje.
Just stand here.
Njoo usimame, hautakuwa peke yako, maana kuna wengine, maana nataka niombe.
I'm going to pray.
Fanya haraka.
Now listen, Listen, guys.
Sikiza wa muziki kidogo.
You can still come.
Bado endelea kuja, una nafasi.
If you come now, you can come.
Ukija sasa, unakuja, njoo.
If you come now,
Kama unakuja sasa, nakupa nafasi uje.
you can come. Guys, look at me.
Hebu ninyi mliokuja mniangalie.
Everybody look at me.
Kila mmoja aniangalie.
I want you to know
Nataka nyote mjue kwamba ninawapenda.
I love you. I'm here
Nimesafiri nikaja hapa kwa sababu ninawapenda.
because I love you. But most important,
Lakini jambo la muhimu sana, Mungu anawapenda.
God loves you. Do you hear me?
Mnanisikia?
God loves you.
Mungu anawapenda.
Do you know how I know?
Je, mnajua ninavyojua?
Do you know how I know
Unajua ninajuaje kwamba anawapenda?
that God loves you?
Kwamba Mungu anawapenda?
2,000 years ago,
Zaidi ya miaka 2000 iliyopita
He gave His only Son
alimtoa mwanawe wa pekee kufa msalabani kwa ajili yako.
to die on the cross for you. I have one child.
Mimi nina mtoto mmoja.
I have one child,
Nina mtoto mmoja wa kiume.
a boy. I love him very much.
Ninampenda sana.
But even though I love you,
Lakini hata kama ninawapenda,
I don't love you enough
hata kama nawapenda ninyi, siwapendi kwa kiasi kwamba
to sacrifice my son
ninaweza nikajitoa mimi mwenyewe nife msalabani kwa ajili ya dhambi zenu.
on a cross for your sin. But God,
Lakini Mungu
He loves you so much
anawapenda sana
that He gave His Son
kiasi cha kumtoa mwanaye
to die on the cross
kufa msalabani kwa ajili yako.
for you. That's love.
Huo ndio upendo.
That's love.
Huo ndio upendo.
What I want to do,
Ninachotaka ufanye,
I want all of you to pray with me.
nataka uombe pamoja nami tena.
Now, we're going to pray
Sasa tunakwenda kuomba maombi yale yale
the same thing that we prayed a couple of minutes ago.
tuliyoyaomba muda mchache uliopita.
But listen,
Lakini sikiliza,
when I'm up here, I can't see everybody.
ninapokuwa hapa jukwaani siwezi kuona kila mtu kule,
I don't know who's praying.
na wala siwezi kujua nani anaomba na nani haombi.
I don't know who's not praying.
Siwezi kujua.
But you're here.
Lakini sasa mko hapa.
And I know that you prayed.
Sasa ninajua mliomba.
So I want us to pray one more time
Lakini nataka sasa tuombe tena kwa mara nyingine kwa pamoja.
together. And then, after we pray together,
Na kisha baada ya kuomba pamoja, ninakwenda kuwaombea.
I'm going to pray for you. I'm going to pray God's blessing on your life.
Nitaomba baraka za Mungu juu ya maisha yenu.
But right now,
Lakini sasa hivi nataka tuombe pamoja.
I want us to pray together. Lift your hands to the Lord.
Inua mikono yako yote miwili kwa Bwana.
You're not lifting your hand to me.
Hauniinulii mimi mikono yako,
You're lifting your hands to Jesus.
kwa ajili ya Yesu.
And I want you to pray with me
Na ninataka urudie sala hii kwa sauti kubwa.
out loud. Say, Jesus,
Sema Yesu kwa sauti.
tonight
Jioni ya leo
I confess my sin.
ninaziungama dhambi zangu.
I ask for your forgiveness.
Ninakuomba unisamehe,
Wash me
unisafishe
with the blood of Jesus.
kwa damu ya Yesu.
I put my faith,
Ninaiweka imani yangu,
I put my trust
ninaweka tumaini langu
in Jesus
ndani ya Yesu.
and in Jesus alone
Yesu peke yake
to be my Savior.
awe Mwokozi
Lord.
na Bwana katika maisha yangu.
Help me, Jesus,
Nisaidie Yesu,
to turn away from my sin
nigeuke nitoke katika dhambi zangu,
and follow Jesus
nikufuate Yesu
all the days of my life.
siku zote za maisha yangu,
In Jesus' name,
katika jina la Yesu.
Amen.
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 Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Now,
Sasa
I want you to lift your hands to the Lord
nataka urudie, uinue mikono yako kwa ajili ya Bwana tena.
And this time, I'm going to pray God's blessing,
Na wakati huu tunataka tuombe baraka za Mungu juu yako, ulinzi wa Mungu juu yako, juu ya maisha yako.
His protection on your life. In the Bible,
Katika Biblia
fathers
mababa
would pray a blessing
walikuwa wakiweza kuomba baraka juu ya watoto wao,
on their children, and God would bless their life
na Mungu angeweza kubariki maisha yao
according to the Father's prayer.
sawa sawa na maombi ya baba zao.
Tonight, I want to be a spiritual father,
Jioni ya leo mimi nataka niwe baba wenu wa kiroho,
and I want to ask God to bless you
kisha nimwombe Mungu awabariki na walinde na awape mahitaji yenu siku zote za maisha yenu.
and protect you and provide for you all the days of your life. Lift your hands and receive the blessing.
Weka mikono yako vizuri juu.
Dear Jesus, I come to you tonight
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo kama mtoto wako, kama mtumishi wako.
as your child, as your servant, and I pray for these that have come forward.
Ninaomba haya kwa hawa waliokiri,
I pray for their decision
ninaomba kwa ajili ya uamuzi wao walioufanya.
that they have made. May they never forget
Bwana, kama wasisahau jioni hii ya leo walipokuja mbele wakaziungama dhambi zao, wakaweka imani yao ndani yako.
this evening when they came forward, when they confessed their sin, when they put their faith in Christ. May you give them the power to be children of God.
Yesu, wape uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, usamehe dhambi zao,
May you forgive their sin. May you wash them with the blood of Jesus.
uwasafishe kwa damu ya Yesu,
May they be born again into the family of God.
wakazaliwe katika familia ya Mungu.
And Lord, may you be with them
Bwana, uwe pamoja nao siku zote za maisha yao, uwalinde, uwaponye kutokea utosi wao mpaka wayo miguu, wakatembea katika afya siku zote za maisha yao.
all the days of their life. May you protect them. May you heal them from the top of their head to the bottom of their feet. May they walk in health all the days of their life. May you help them to grow spiritually,
Uwasaidie wakakue kiroho,
to find a Christian church
kupata kanisa la kiroho ambapo watakuabudu na kukutumikia.
where they can worship you and serve you
Ngojeni wahudumu kidogo,
and learn more about you.
na wakujue wewe zaidi.
Thank you, Jesus, that you've given these
Asante Yesu kwamba umewapa watu hawa
that have had the faith
ambao wamekuwa na imani kuliitia jina lako.
to call on your name, the faith to come forward.
Ngoja kidogo wahudumu kuja mbele
They're not ashamed of you.
ili wasikuaibishe,
Do not be ashamed of them.
kwa kuwa wakukuaibisha usiwaibishe tena.
They have acknowledged you before men.
Wamekutambua mbele ya watu
Acknowledge them before your Father
na wamekukiri mbele yako Baba.
and bless them in Jesus' name.
Uwabariki katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Praise the Lord.
Amen. Piga Yesu makofi.
Amen.
Amen.
Now,
Sasa sikia kidogo, tutaomba kwa ajili ya wagonjwa baadaye kidogo kidogo tu baada ya tukio hili.
standing around are ushers
Wale wahudumu wote na wachungaji,
and pastors. And I have made these cards.
nimetengeneza kadi hizi.
It's a commitment card.
Ni kadi ya kuonyesha umeamua,
It's a place for your name
ni mahali pa kuweka jina lako
and other personal information.
na taarifa nyingine ili uweze kuhudumiwa vizuri.
Listen,
Sikiliza,
these ushers are going to give you a card,
wahudumu watakupa kadi,
and they're going to give you a pencil.
watakupa na kalamu ya risasi au penseli.
I want you to give me your name
Naomba utaweka jina lako pale,
and any of the other information you need.
mahali unakoishi, namba yako ya simu na habari zingine zinazohusu namna ya kukupata na kuhudumia katika kadi hii.
And tonight,
Na jioni ya leo Hizi kadi nitaondoka nazo, nitaenda mahali ninakolala.
I'm going to take those cards home to my motel. And before I come back here tomorrow,
Kabla sijarudi hapa kesho,
I'm going to go through those cards
nitazipitia kadi moja moja, moja moja.
one by one, and I'm going to pray for you.
Nitaomba kwa ajili ya kila kadi moja moja.
If you have